Nyingine ambazo zinahusiana na mafuriko, lakini kwanza tuangazie habari hii ambapo watu wanne akiwemo kijana wa miaka 7 wamefariki kwenye ajali iliyohusisha matatu na trakta ya kubeba miwa katika barabara ya kutoka Kipsitet kuelekea Muhoroni huko Kericho. Matatu hiyo ilikuwa ikitoka Kericho kuelekea Kisumu wakati ilipopatana na trakta hiyo iliyokuwa ikisafirisha miwa. Kulingana na walioshuhudia, matatu hiyo iligonga trakta hiyo kwa nyuma ikiwa na mwendo wa kasi. Kulingana na muuguzi katika hospitali ya Kericho Level 5, waliowahudumia majeruhi 12 usiku wa kuamkia leo, huku abiria watatu waliokuwa wakipokea matibabu wakifariki.
We received 12 victims of the accident. Out of the 12, we had 3 who succumbed, 1 child and 2 adults. And then we have 2 sustained soft tissue injuries. They've already been treated and discharged. We have 2 who sustained deep cut wounds on the head and the face. They've already been taken to theater for surgical toilet. We have 1 who sustained multiple injuries awaiting to go to theater. And then there's 1 who was admitted yesterday to male surgical ward, sustained fractures. And then at casualty, as we speak, we still have victims, 2 awaiting CT scan report, 2 awaiting to be reviewed for possible discharge.
Akashika brake hivi, tukaenda hivi. Sasa kiti yenye mama alikalia ikakuja ikafinyilia chest. Sasa tulitolewa kama hiyo kiti ilifinyilia hapa. Hiyo gari ilikuwa inaendeshwa kwa kasi, hata kuna sijui ilikuwa Psalga, sijui ilikuwa wapi, tukanini kidogo hivi hii gari inaanguka. Tukamwambia hata nini tu gari pole pole, lakini bado alikuwa anaendesha tu kwa kasi.
Kulingana na bei na pesa yenye tulikuwa nayo, ikabidi tupande hii matatu ya Classic na tukaachana na hiyo gari ndogo. Hiyo gari ndogo ilikuwa 14 na hii Classic wakachukulia 11. Ikabidi tuingie Classic, hatukujua hii ndio inaenda kutokelezea. Vile tumeingia hivyo tukatoka tu Nairobi saa kama naelekea saa 7 hapo, but gari ilikuwa inakimbia.
Matrakta kama hizo istahili tu kutolewa tu kwa mambo, hata idivetiwa tu barabara zao ambao wanaweza pitia, because ile ni risk vile zinasimama hapo kando ya lami, najua ni ina affect hizo. Hata saa zingine mtu wa mbele anataka ku overtake na hakuna indicator nyuma.
Idara ya uokozi katika kaunti ya Mombasa kwa ushirikiano na shirika la Msalaba Mwekundu.